Lazima tujue na tutambue kwamba uwepo wa maktaba hizi katika maeneo mbalimbali, uwepo wa maktaba hizi katika maeneo mbalimbali ni miongoni mwa fursa adimu ambazo naamini wengi wetu hapo kabla ya maono ya viongozi wetu walioasisi taifa hili zilikuwa hazipatikani. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Elimu tunaipongeza sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na waasisi wake kwa kuona umuhimu huu. Tunajua katika mashule yetu lazima tukiri tunakuwa na changamoto baadhi ya wakati ya upatikanaji wa vitabu mbalimbali ambavyo vinahitajika, vitabu vya Habibu Rejea pamoja na vitabu vya kiada. Lakini nimefanya ziara katika maktaba yetu hii, nimeangalia wanavyo vitabu vya kutosha, vitabu ambavyo vipo kutokana na mitaala yetu. Kuna ripoti mbalimbali ambazo zipo ambazo zinasaidia wasomi katika sekta mbalimbali, lakini pia kuna tafiti ambazo zimefanywa na zipo hapa. Wale wasomi ambao wanafanya tafiti kwa sasa wanao sehemu nzuri ya kuja kupata references kwa ajili ya kujenga hoja katika zile findings ambazo wanazipata katika tafiti zao. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote, walimu, wanafunzi na wazazi, tutumie fursa hii ambayo tumeletewa katika maeneo yetu. Nimeambiwa hapa ipo library hii ambayo ipo katika maeneo haya ya Kikwajuni ambayo ni helikota, lakini pia katika maeneo mbalimbali wanapeleka huduma hizi kwa ajili ya kusogeza huduma hizi kwa wananchi katika maeneo ambayo wako nayo. Niwapongeze sana huduma ya shirika la bodi ya maktaba kwa kuja na maono haya. Wamepeleka katika maeneo ya Dunga, nimeambiwa wameweka kontena la maktaba ili wananchi wa mkoa wa Kusini iwe rahisi kwao kufikia. Lakini katika eneo la mkoa kisiwa cha Pemba pia nimeambiwa katika mji wa Chake Chake ipo ofisi yao ya maktaba ambazo huduma ambazo ziko hapa na kule pia zinapatikana. Ni muhimu wazazi kutumia fursa hii. Vile vile nimeambiwa mkoa wa Kaskazini Pemba pia huduma maktaba ipo na inapatikana katika jengo la Benjamin Mkapa zamani ambao kilikuwa chuo cha ualimu. Yote hii ni kutanua mawanda. Lakini waombe watendaji na wajumbe wa bodi ya shirika hili la maktaba wafikirie kutanua wigo zaidi. Sasa ni muda kila wilaya kuhakikisha tunaweka huduma hizi za maktaba. Mimi nichukue wito huu kuwahamasisha wazazi, watoto wao walete hapa, watakuja kucheza, lakini wanacheza kwa kujifunza. Na kwa sababu hii mimi nitawalipia wanafunzi 100. Natoa ofa ndani ya wiki hii. Natoa ofa ndani ya wiki hii wazazi wote wa mwanzo kuanzia leo tarehe 9 mpaka tarehe leo tarehe 6 mpaka tarehe 23. Yes. Kuanzia leo tarehe 6 mpaka tarehe 23 natoa ofa kwa watoto 100 ambao watakuja kufanya usajili. Gharama zao za mwaka mzima nitalipa mimi, ili njia ya kuhamasisha wazazi walete watoto hawa katika mazingira haya salama ya kuja kujifunza, mazingira rafiki, hakuna lisali. Kwa hiyo usiwe na hofu kama mtoto wangu yuko wapi. Anapokuwepo maktaba hapa, anakuwa yuko sehemu salama, anacheza, anajifunza. Na ikiwa mtoto tutamjengea utamaduni tangu kipindi hichi cha miaka ya utotoni, akiwa mkubwa wala hutomlazimisha kuja maktaba, atakuwa tayari katika daily routine yake, ni kitu ambacho hawezi kukikosa. Baada ya kuongea hayo, nichukue fursa hii kuendelea kuwapongeza sana shirika la bodi ya maktaba kwa jitihada zao. Niwatake waendelee kila mwaka kutanua, na nimefurahi wameniambia kwa mwaka huu wataenda pia kutoa huduma hizi za maktaba kuboresha mazingira ya shule mbalimbali. Nimeambiwa kuna skuli mbili ambazo katika kipindi cha shamra shamra wataenda kuanzishiwa maktaba pamoja na kufanyiwa matengenezo maeneo yao ya shule ili kuweka alama. Kama mwaka jana tuliazimisha siku ya maktaba, lakini tukaweka alama katika shule hii. Mwakani bila shaka, mara hii skuli nimeambiwa ni chache, mwakani zitaongezeka. Naamini hili zoezi likiendelea katika mashule yetu pia itakuwa ni sehemu pia ya watoto kuhamasika na kuona umuhimu wa kutumia resource hii. Pia niwashukuru nyote kwa kuja katika sherehe hii adhimu na kushirikiana nasi, lakini washukuru wale ambao wamefanya sherehe yetu hii kufana, msomaji Qur'an hapa, MC wetu, DJ wetu, na nyote asanteni sana kwa kunisikiliza, na wale wote ambao wamekuja kutoa huduma za afya, kwa sababu Elimu na afya ni vitu viwili ambavyo vinaenda sambamba, na niwashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kama leo tarehe 6 mwezi wa 9 2022 tumezindua rasmi maonyesho haya ya huduma za maktaba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Faida za kusoma kila mtu.